Mheshimiwa Mufti, dunia ina matatizo makubwa. Bei za bidhaa zimepanda huko zinapotengenezwa, na kwa vile zinapotengenezwa huko zikija kwetu zinapanda vile vile. Kwa hiyo kupanda kwa bidhaa hizi si swala la Tanzania au ni limetengenezwa na Watanzania au limetengenezwa na serikali ya Tanzania. Ni swala ambalo limejitokeza kwa matatizo ya kiulimwengu ambayo yako na hasa vita nchi hizi mbili kati ya Ukraine na Urusi. Tutegemee mengi magumu yatakuja. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na adha hii, amalize vita hii na nchi yetu na dunia irudi katika mazingira ya kawaida. Mimi hivi karibuni nilikuwa nje, nilikuwa Ufaransa. Mheshimiwa Mufti, huwezi kuamini, mkate wa Ufaransa sasa hivi huruhusiwi kununua kama zamani. Mwisho ni mikate miwili. Mkate umepanda kutoka euro 1 sasa unauzwa euro 4. Mafuta ya kupikia kutoka euro 2 mpaka euro 8. Petroli euro 1.6 mpaka euro 7. Hiyo ni Ulaya. Kwa hiyo matatizo haya yametokana na changamoto ambazo nchi mbili hizi wamejianzishia huko walipo. Kama nilivyosema, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie haya matatizo yaishe na sisi tuweze kuishi kwa amani. Naamini serikali inajua na serikali yetu haiwezi ikatuacha. Mheshimiwa Rais juzi ametangaza na amezindua nembo ya sensa, na nashukuru kwenye risala yenu mmeisema. Sensa ni jambo muhimu sana kuhesabiwa. Ukihesabiwa unaipa fursa serikali kujua idadi ya wananchi ili ipange maendeleo kwa wananchi hao, huduma za afya, za usafiri, elimu na hali kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sisi tukuwepo hapa tuwe wasimamizi, tuwe wapiga debe wakubwa na wale wananisikia wa kuhamasisha kila Mtanzania mwenye sifa kuhesabika ahesabike, ili na yeye aingizwe katika orodha ya idadi ya Watanzania ili serikali iweze kumtambua na kumpangia maendeleo ya kuweza kumletea maendeleo katika maisha yake, katika nchi yake.